Biblia yangu inasema wakawa wakidumu katika mafundisho ya mitume, fundisho la mitume, na katika ushirika, na katika kuumega mkate, na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu. Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote kwa shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja.
Today I want to talk to you about the life of God
Leo hii nataka nizungumze kuhusu uzima wa Mungu
and how to be a life-giving church.
na namna ambavyo unatakiwa uwe kanisa linalotoa uzima.
And we find some things in these verses
Tunakuta baadhi ya mambo katika mistari hii tuliyosoma,
that let us know what God expects.
na tuende kujua kitu gani Mungu anatarajia.
In fact, in verses 42 through 45,
Na kwa kweli kutokea mstari ule wa 40 mpaka 45
we find five elements of a life-giving church
tunaona kuna mambo matano ya vitu ambavyo kanisa linalotoa uzima linakuwa navyo.
are literally the five keys of the New Testament church.
Na hivi tunaweza tukaziita ni funguo za kanisa la Agano Jipya.
Number one, we find teaching of the Word of God.
Jambo la kwanza tunaona kuna mafundisho ya neno la Mungu.
It says they continued steadfastly in the apostles' doctrine.
Inasema wakaendelea katika fundisho la mitume.
Without the Word of God, we have no truth.
Bila neno la Mungu hatuna ukweli,
It's truth according to the culture,
na ukweli kuhusu neno la Mungu
truth according to the world.
na ukweli kuhusu ulimwengu.
But these are not absolute truth.
Na haya sio ukweli ule unaotakiwa.
Jesus said in John 17:17,
Yesu alisema katika Yohana 17:17, neno langu ni kweli,
my word is truth. Sanctify them with your truth.
na watakase na neno lako ambalo ni kweli.
So the New Testament church needs to be filled with teaching of the Word of God.
Kwa hiyo kanisa la Agano Jipya linatakiwa lijaze kweli kutoka kwenye neno la Mungu.
The second thing we see is fellowship.
Jambo la pili tunaona ushirika.
This is close mutual involvement with one another.
Hiyo inamaanisha kila mmoja anahusika na mambo ya mwenzake kwa ukaribu.
When you have a need, you need people who believe like you.
Unapokuwa na hitaji, unatakiwa uwe na watu wanaoamini kama wewe.
You need people who will pray like you.
Unatakiwa upate watu wanaoomba kama wewe.
And that's why we need the church.
Na ndio maana tunalihitaji kanisa.
I cannot afford to fellowship with the world
Siwezi kuweza kuwa na watu ushirika na watu ambao sio wa kanisa na bado kuwa na haki ile ya Mungu katika maisha yangu.
and maintain my righteousness with God. So we need to fellowship one with another.
Kwa hiyo tunahitaji ushirika wa sisi kwa sisi.
The third thing we see
Jambo la tatu tunaona
is they had common meals.
walikuwa na meza ya Bwana.
They had physical nourishment with one another,
Walikuwa wanatoshelezana wao kwa wao, ambao ni nzuri kwa ajili ya nguvu ya mwili.
which is good for the strength of the body. And we ought to be together having fellowship, breaking bread with one another.
Tunatakiwa kuwa pamoja tukimega mkate kwa pamoja.
But it also talks about the breaking of bread being communion.
Lakini nazungumza kuhusu kumega mkate wa ushirika.
So not only do we need communion with each other,
Sio kwamba tunahitaji ushirika wa sisi kwa sisi, lakini tunahitaji ushirika na Mungu.
but we need communion with God. The fourth thing we see
Jambo la nne tunaloliona ni kwamba waliomba.
is that they prayed. The New Testament church needs to be filled with prayer.
Kanisa la Agano Jipya linahitaji kuomba.
It's spiritual refreshing.
Inatakiwa kuwa na kuburudishwa na kwa maombi
And it's fellowship with God.
na kwa ushirika pamoja na Mungu.
If we don't pray, how can we have fellowship with the Father?
Kama hatuombi, tunawezaje kuwa na ushirika na Mungu?
It's how we communicate with Him.
Na ndivyo tunavyowasiliana na yeye, na ndivyo anavyowasiliana yeye na sisi.
And it's how He communicates with us. And the fifth thing we see
Na jambo la tano tunaliona,
is they shared with one another.
walishirikiana wao kwa wao.
Verse 45 says they sold their possessions
Na ule mstari wa 45 unasema wakauza mali zao
and gave to those that had need.
na wakawapa wale waliokuwa na mahitaji.
Now listen to me.
Nisikilize,
The New Testament church is not a stingy church.
kanisa la Agano Jipya sio kanisa choyo.
It's a blessing church.
Ni kanisa linalobariki.
Jesus came to bless us.
Yesu alikuja ili atubariki.
The Father has blessed us with all spiritual blessing.
Baba ametubariki na kwa baraka za rohoni.
He said he's given us everything for life and godliness.
Anasema ametupa vitu vyote kwa ajili ya roho zetu.
And we need to be sharing with others.
Tunahitaji kushirikiana sisi kwa sisi,
This leads us to prosperity and generosity.
na hii inatupeleka kuwa na mafanikio na kuwa na ukarimu.
And those are the five elements of a New Testament church.
Na hayo ni milango minne ya kanisa la Agano Jipya.
In fact, those are the elements that cause us to be life-giving.
Na kwa kweli hayo yanasababisha sisi tuwe watu ambao tunaweza tukawa tunatoa uzima.
When we reproduce these things
Tunapokuwa tunatoa haya mambo katika kanisa la leo,
in today's church, it's life-giving.
ni kutoa uzima,
And it causes the life of God
na inasababisha uzima ule ulioko kwa Mungu
that's on the inside of you, it causes it to flow out to others.
ambao uko ndani yako, inasababisha utembee kuingia kwako.
And that's what God has called us to do.
Na ndicho ambacho Mungu ametuita sisi kufanya.
When churches use these practices, it causes the life of God
Kanisa linavyofanya mambo haya inasababisha uzima wa Mungu uweze kutoka.
to move out. Do you remember when he said that we'd be filled with the Spirit
Je, unakumbuka aliposema kwamba tutajawa na nguvu za Roho Mtakatifu
and out of our belly will flow rivers
na ndani ya matumbo yetu kutatoka mito ya maji yaliyo hai?
of living water? Jesus said, if you drink of the water that I give you,
Yesu anasema nikikupa mimi maji ninayokupa hautapata kiu tena.
you'll never thirst. And when we perform the works of Jesus,
Na tunapofanya kazi ya Mungu ya Yesu, uzima unatoka, mito inatoka,
life flows out. The river flows out. And a river will touch other things.
na ile mito itagusa watu wengine,
A well will sustain you.
na kisima kitakusababisha wewe uwe vizuri.
But a river will sustain a city.
Lakini mto utalisha mji,
It'll sustain a country.
utalisha nchi.
We can't make it without being a river.
Hatuwezi kumudu pasipokuwa mto.
So let me give you 3 points this morning
Kwa hiyo nataka nitoe vipengele vya muhimu vitatu asubuhi ya leo
that show us as a life-giving church.
ambayo inatuonyesha sisi kama kanisa linalotoa uzima.
Are you with me this morning?
Na je, uko na mimi asubuhi ya leo?
Hallelujah.
Haleluya.
You're looking good.
Unaonekana vizuri wewe.
When I give up something, I see you look down and write.
Nikigeukia huku nafurahi napoona unaandika.
I used to tell my church, write it down.
Wakati wote nawaambiaga watu wa kanisani kwangu, andika kitu chini bwana.
Go home and research it.
Nenda nyumbani na kufanya utafiti.
Let it become alive in you.
Na iwe hai ndani yako.
And if you find something you think is not in the Word,
Na kama ukikuta kitu ambacho hakiko kwenye neno la Mungu, na njoo unione.
then come and see me. Hallelujah.
Haleluya.
How many of you know we all have the ability to miss it?
Wangapi tunajua kwamba kila mtu anaweza akakosea?
But I'm glad God's on the inside.
Lakini namshukuru Mungu yuko ndani yangu.
And I'm glad he's our teacher.
Na namshukuru kwamba yeye ni mwalimu wetu.
All right, are we ready?
Je, tuko tayari?
Hallelujah.
Haleluya.
Come on, everybody say hallelujah.
Wote sema haleluya. Amen.
There you go.
Amen.
Man, I think you all understand English.
Nafikiri wote tunaelewa Kizungu hapa.
I just don't understand Swahili.
Mimi sijui Kiswahili kwa kweli.
I'm slow. All right, here we go.
Niko taratibu sana.
Point number 1.
Jambo la kwanza,
Man forfeited the life of God.
watu walipewa uzima wa Mungu.
Romans chapter 5 and verse 12.
Ule mlango wa 5 na mstari wa 12 wa kitabu cha Warumi.
Therefore, just as through one man
Kwa kupitia mtu mmoja
sin entered the world,
dhambi iliingia ulimwenguni
and death through sin,
na mauti kupitia dhambi.
and thus death spread to all men,
Na sasa mauti ikafika kwa watu wote,
because all have sinned.
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
That's Romans 5
Na huu mlango wa 5 kitabu cha Warumi na ule mstari wa 12,
and verse 12. Every person in this planet
kila mmoja katika dunia hii
who's been born in the natural
ambaye amezaliwa kwa asili
has sinned because of the fall of Adam.
amefanya dhambi kwa sababu ya kuanguka kwa Adam.
We all died.
Sisi sote tukazungukwa na mauti, tukazaliwa kama madhaifu na tulikuwa hatuna hatia yoyote.
We were born as an infant, and we were innocent. But Paul describes it like this.
Lakini Paulo anafafanua jambo hili namna hii.
He said, one day I died.
Anasema siku moja nitakufa.
There comes a time in our life
Inakuja Mahali katika maisha,
where our eyes are open to sin,
maisha ambayo yanafunguliwa kuangalia dhambi, na ile dhambi inakuwa sehemu ya maisha yako,
and that sin becomes part of us, and that removes us from the life of God.
na hiyo inatutoa kutoka kwenye uzima wa Mungu.
We are separated from God by our sin.
Tunakuwa tumetengwa na Mungu kwa sababu ya hiyo dhambi.
Thank God Jesus has come.
Ashukuriwe Mungu, Yesu ni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He formed our body out of the dust of the ground.
Alitutengeneza kutoka kwenye vumbi kuwa watu.
Now, remember one thing.
Kumbuka jambo moja,
God spoke to what he made.
Mungu alinenea kile kitu alichokitengeneza.
In other words, he spoke to what he made it from.
Alikitengeneza kile alichokiumba.
He said to the Son and the Holy Spirit,
Akamwambia kwa mwanae kwa Roho Mtakatifu,
let us make man
na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, na kwa mfano wetu.
in our image and in our likeness. And then he took dust from the ground
Na akachukua savumbi kutoka kwenye ardhi
and he spoke to it.
na akaisemea ile vumbi,
And out of the dust of the ground, he created man.
na katika ile vumbi akamuumba mtu.
Now think about it.
Emfikiri jambo hilo.
Then it says he breathed into the nostrils of Adam.
Na sasa inasema akampulizia pumzi katika pua za Adam.
The moment he breathed into Adam,
Na ule muda alipopulizia ile pumzi,
Adam became sustained by God.
na Adam akawa anamtegemea tu Mungu.
See, that's why he made him from the dust.
Hebu angalia, ndio maana alimtengeneza kutoka kwenye vumbi,
He makes animals from the dirt.
akatengeneza wanyama kutoka kwenye vumbi.
And the dirt sustains animals.
Na sasa hii ardhi inawategemeza wanyama,
Out of the dirt comes grass.
lakini kwenye hii ardhi kunatoka manyasi,
Out of the dirt comes plants.
na katika hii vumbi kunatoka wanyama,
And the animals eat the plants and they eat the fruit.
na wanyama wanakula nyasi pamoja na mazao,
They're sustained by the dirt.
wanaishi kwa vumbi.
But you were created by God.
Lakini wewe umeumbwa na Mungu.
You were not made to live any other way than sustained by God.
Haukuumbwa uishi kwa namna yoyote nyingine isipokuwa kumtegemea Mungu.
And so he formed our body out of the dust of the ground.
Na kwa sababu hiyo alitengeneza miili yetu kutoka kwenye vumbi.
And we are somewhat sustained by the dirt.
Na sasa tunaweza kuwa tunategemezwa na vumbi,
And when your body dies, it will return to the dirt.
kwa sababu ukifa unarudi tena kuwa vumbi.
God spoke to himself
Na Mungu akasema kwake yeye mwenyewe
to make the real man.
kumtengeneza mtu halisi.
Now listen to me close.
Nisikilize mimi kwa karibu.
Your spirit gets born again
Ile roho yako inazaliwa upya unapomkiri Yesu.
when you confess Jesus. Adam was made by God and his spirit
Na Adamu aliumbwa na Mungu, roho yake, na ile roho yake ilitegemezwa na Mungu.
was sustained by God. When you die, your body goes to the dirt,
Unapokufa ule mwili wako unaenda kwenye vumbi, lakini yule wewe halisi, yule roho ambaye inakaa ndani yako anarudi kwa yule anayemtegemeza, inarudi tena kwa Mungu.
but the real you, your spirit on the inside, returns to the one who sustains it. It goes back to God. Hallelujah.
Haleluya!
Do you see how God works?
Unaona jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi?
When man, listen to me, when Adam sinned,
Na Adamu alivyotenda dhambi,
he pulled himself away from God.
alijitoa kwenye mikono ya Mungu,
And the moment he disconnected,
na muda ule alipotoka mikononi mwa Mungu akafa,
he died. His eyes were open.
na macho yake yakafunguliwa,
He saw he was naked.
akaona yuko uchi,
And they put leaves over themselves.
na wakaweka manyasi kujizungusha.
It was man's way of covering his sin
Ilikuwa ni namna yake mwanadamu kufunika dhambi yake,
because he's no longer sustained by God.
kwa sababu hategemezwi tena na Mungu.
Are you hearing me this morning?
Je, uko na mimi asubuhi ya leo?
And we are in Adam.
Na sasa sisi tuko kama Adam,
We're born into sin and we're disconnected from God.
tumezaliwa katika dhambi na tumekata ule mzizi wa kuwa na ushirika na Mungu.
And that's not what God wants for us.
Na Mungu hapendi jambo hilo.
He said all have sinned and come short of the glory of God.
Anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
You stand right there.
Mkaa mbali kidogo na mimi.
He's God.
Yeye ni Mungu na yule ni mwanadamu.
I'm man. And there's a great distance between me and God.
Sasa kuna umbali mkubwa kati yangu mimi na Mungu.
Now, God's got his arms out,
Na sasa Mungu anaponyosha mikono yake,
but man has no way to get there.
lakini yule mwanadamu hana namna ya kumfikia Mungu.
And the moment Adam walked away from God,
Na ule muda yule Adamu alipoondoka kwa Mungu,
This is what he did.
Alifanya namna hii.
He disobeyed God.
Hakumtii Mungu.
He ate of the fruit.
Akala tunda.
God was still in his position.
Bado Mungu alikaa pale pale alipokuwa.
And Adam moved over here.
Adamu akaondoka kaenda mbali.
No longer to have fellowship with God.
Sasa hakuna ushirika kati yake na Mungu.
Because our sin is separated.
Kwa sababu dhambi imeweka mtengano.
We're alienated from the life of God.
Tumetoka kutoka kwenye uzima wa Mungu.
To be alienated
Kukuwekwa mbali na upendo wa Mungu
means to be separated.
maana yake ni kutengwa.
It means to be a non-participant
Ina maana wewe hujihusishi tena
of the life of God.
na uzima wa Mungu.
From over here,
Kukaa kule mbali,
Adam cannot participate with God.
Adamu hawezi kujihusisha tena na Mungu.
And no one else can either.
Na hakuna mtu yeyote anayeweza kufanya hivyo
Until they accept the one who comes between God and man.
mpaka watakapomkubali yule mtu anayekaa katikati ya mwanadamu na Mungu.
And the moment you get born again,
Na muda ule unapozaliwa upya, njoo
come here, come here.
karibu,
I'm going to let you be Jesus.
nataka nikufanye wewe uwe Yesu sasa.
He's God.
Yeye ni Mungu, wewe ni Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
You're Jesus. I'm a sinner. Stretch your hand to God's.
Nyosha mkono wako kumwelekea Mungu na umguse Mungu sasa.
All right, touch God. Now stretch your hand here.
Na unyoshe mkono wako.
I'm a sinner, but the moment I say yes to Jesus,
Mimi ni mwenye dhambi, lakini muda ule naposema ndio kwa Yesu, sasa ninakuwa nimeunganishwa na uzima wa Mungu.
I am back connected to the life of God. Now the life of God flows from God.
Sasa uzima wa Mungu unatoka kwa Mungu, unaingia ndani ya Yesu na unaingia ndani yangu.
It flows into Jesus, and it flows into me. Hallelujah!
Haleluya!
Thank you very much.
Asante sana ndugu.
That's what God is desiring of us.
Hivyo ndivyo Mungu alivyosanifu.
It's like this electricity.
Ni kama umeme vile unavyofanya kazi.
I see these cords running across the stage, and they're plugged into something.
Ninaona hizi nyaya zimekaa hapa, zinazunguka hapa. Zimeingizwa mahali fulani.
If they just lay on the floor,
Zimelala tu sakafuni hapa.
then they can't produce what they were created for.
Kama zingekuwa zimewekwa tu hapa, zisingefanya kile kitu kilichokusudiwa.
But the moment the sound engineer
Na sasa yule mtu wa sauti anapoziunganisha na mahali fulani,
connects it into the right outlet, the power that's in the outlet flows to the instrument, and now it can do what God created it for.
sasa nguvu ambayo iko ndani ya kile kitu inaingia kwenye kifaa, na sasa kile kitu kinafanya yale yaliyokusudiwa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
That's what God wants to do with his church.
Hayo ndiyo Mungu anataka kufanya kwenye kanisa lake.
He spoke to himself to create man.
Akasema kwake yeye mwenyewe kumuumba mwanadamu,
And he created man so that he could sustain man.
na akamuumba mwanadamu ili aweze kumtegemeza huyo mwanadamu.
But we chose another way.
Lakini sisi tukachagua njia nyingine,
And therefore, we forfeited the life of God.
na kwa sababu hiyo tukawa tumekataa uzima wa Mungu.
Are we good? You got it?
Umeona hilo?
Point number 2.
Jambo la pili,
We have the life of God
tunao uzima wa Mungu
in us.
ndani yetu.
We have it in us.
Uko ndani yetu.
The moment you get born again,
Muda ule unapookoka,
just like I illustrated with this gentleman,
kama nilivyotoa mfano na ndugu huyu,
we are now connected to God.
tunakuwa tumeunganishwa na Mungu.
The problem we have is that we don't want to let God sustain us.
Shida tulionayo, hatutaki Mungu atutegemeze.
We're still trying to do our own thing.
Bado tunajaribu kufanya mambo yetu wenyewe.
We'll try everything,
Tunajaribu kila kitu, na kama hakiendi
and then if it don't work, then we'll call on God.
tunaanza kumuita Mungu.
Stop it.
Acha jambo hilo, usifanye hivyo.
Don't do that. Learn to call on God first.
Jifunze kumuita Mungu kwanza.
He's the sustainer of life.
Yeye ndio mtegemezaji wa maisha.
I don't have to sustain myself.
Sitakiwi nijitegemee mwenyewe, lazima niwe na imani na Mungu.
I have to have faith in God. He's the sustainer.
Yeye ndio mtegemezaji.
Jesus, after he died, after he resurrected, he appeared to his disciples.
Yesu baada ya yeye kufa, baada ya kufufuka, akaonekana kwa wanafunzi wake, na Biblia inasema
And the Bible says he breathed upon them and said, receive the Holy Ghost.
akawapulizia pumzi, akasema pokeeni Roho Mtakatifu.
That's the same thing God did to Adam.
Ndivyo hivyo hivyo Mungu alifanya kwa Adam.
And the moment he breathed on them, They became alive unto God.
Na ule muda Aliyowapulizia ile pumzi wakawa hai mbele za Mungu.
So the moment you say yes to Jesus, the breath of God comes into you.
Unaposema ndio kwa Yesu, ile pumzi ya Mungu inaingia ndani yako, inakaa ndani yako na itakutegemeza wewe, itaushinda ulimwengu.
It lives on the inside of you. And it will sustain you. It will overcome the world. And because you're in him and he's in you, you are an overcomer.
Na kwa sababu uko ndani yake na yeye yuko ndani yako, unakuwa mshindi, unakuwa kichwa sio mkia, unakuwa na haki ya Mungu katika Kristo Yesu.
You're the head and not the tail. You're the righteousness of God in Christ Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
We're not a beat up, broken down church.
Sio watu, sisi sio watu wale ambao tumepuuzwa na kudharauliwa.
We are the most powerful thing on the planet.
Sisi ni watu wenye nguvu sana katika ulimwengu.
There's no other thing out here
Hakuna kitu kingine kama kanisa hapa ambayo inaweza kufufua mtu aliyekufa.
that can raise the dead. Hallelujah.
Haleluya!
No one else out here can heal like the power of God.
Hakuna mtu ambaye anaweza kawa na nguvu kama hiyo ya Mungu.
There's no other authority that can cast out devils
Hakuna mamlaka nyingine ambayo inaweza katimua mapepo isipokuwa yeye ambaye anategemeza maisha, Yesu Kristo.
except the sustainer of life, Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
He owns the cattle on 1,000 hills.
Yeye anamiliki milima na milima.
All the gold and silver belongs to him.
Yeye ana dhahabu na fedha ni mali yake, na anakusubiri wewe kumwamini yeye aweze kukutegemeza.
And he's waiting for you to believe him to be sustained. Let him become your provider
Fanya yeye awe hai kwako,
for whatever it is you need in life.
chochote unachohitaji kwake.
Hallelujah.
Haleluya!
People are broken.
Watu wamevunjika moyo,
We're broken.
tumevunjika moyo.
The only thing that separates us from the unsaved
Jambo ambalo kinatutenganisha sisi na majawabu
is the Spirit of the living God.
ni Roho wa Mungu, na yeye anaishi ndani yetu.
And he lives in me. Greater,
Yeye ni pumzi, ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu kuliko ulimwengu, ni mkuu kuliko shetani, ni mkuu kuliko chochote unachokihitaji.
greater, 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 greater than the world, greater than the government, greater than anything you've encountered. Greater is he that is in you than anything that's out in the world.
Mkuu ni yeye ambaye yuko ndani yetu kuliko chochote ambacho kiko ndani ya ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya!
And the moment you say yes,
Na muda ule unaposema ndio,
you become a participant
unakuwa mshiriki
of the life of God.
wa uzima ule ambao uko ndani ya Mungu.
That's why Paul told the church at Corinth,
Na ndio maana Paulo aliliambia kanisa,
I'm going to pray that you come behind in no good gift.
naomba kwa Mungu mkapate kile kipawa,
You have received every good and perfect gift from above.
na nyinyi mmepokea kipawa ambacho ni kamilifu kutoka kwa Mungu.
And so you need to get into the Word of God
Kwa hiyo mnatakiwa kuingia katika ulimwengu
and receive what God has for you.
na kupokea yale ambayo Bwana ameweka kwa ajili yenu, na kupokea kwa imani.
Receive it by faith. Hallelujah.
Haleluya!
Glory to God.
Tukufu uwe kwa Mungu.
Look, the life of God is a Greek,
Hebu angalia ule uzima ambao uko ndani ya Mungu.
it's a Greek word, zaw, Z-A-W.
Katika neno la Kiyunani wanasema zoe.
And it means to be alive or live life in God.
Ina maana ni kuwa hai na kuishi maisha yako kwa Mungu.
And then there's another word, Zoe, Z-O-E.
Na kuna neno lingine linaitwa zoe. Sasa ni kama alivyosema.
Come on, come on. I got him.
Nimempata.
I finally found something he didn't know.
Nimeona kwamba kuna kitu hakijui huyu.
Zoe means life of God.
Hiyo zoe inamaanisha uzima ulio kwa Mungu.
And according to what Jesus said,
Na kulingana na maneno ya Yesu aliyosema,
you have the life of God
unao uzima wa Mungu ndani yako.
in you. The word saved
Kama neno kuokoka
that you find in the scripture,
ambao unalikuta kwenye maandiko,
part of that fivefold meaning
na inakuwa kama huduma zile tano, ni ukombozi.
is deliverance. But when you put the five meanings together,
Lakini unapoweka zile maana tano pamoja,
you'll find them under the word Zoe,
utaona hilo neno zoe ambao ni uzima kamilifu wa Mungu.
which is the full life of God. And all of that is on the inside of you.
Na hiyo yote inakaa ndani yako wewe.
You lack nothing.
Haupungukiwi na kitu.
If you lack, it's because you're not spending time with God.
Na kama unapungukiwa, maana yake hutumii muda wako na Mungu.
So get with the Father
Kwa hiyo jiunganishe na Baba
and ask him to give you full Zoe,
na umuombe akupe hizo huduma tano, huo uzima ambao uko ndani ya Mungu.
the life of God. Tell him, say, Father, I need wisdom
Unasema Mungu, nahitaji hekima
so that I can live in the life of God.
ili niweze kuishi maisha ya kimungu.
Listen to this.
Hebu sikiliza hii.
John 5:26.
Ule mlango wa 5 na mstari wa 26 wa kitabu cha Yohana.
For as the Father has life in himself,
Kama Baba alivyo na uzima ndani yake mwenyewe,
so he has granted the Son to have life in himself.
na ndivyo alivyompa mwanae kuwa na huo uzima.
And you are in Jesus.
Na wewe uko ndani ya Yesu.
So the same life in Jesus,
Kwa hiyo uzima ule ambao uko ndani ya Yesu, ambao unatoka kwa Baba, sasa huo uzima uko ndani yako wewe.
which comes from the Father, now lives in you. Hallelujah.
Haleluya.
It's life as God has it.
Ni uzima kama Mungu alivyo nao.
God wants you to live life like he has it.
Na Mungu anataka uishi wewe maisha kama alionayo yeye.
He wanted his life in us.
Na alitaka maisha yale alionayo ndani yetu.
So he placed his life in Jesus.
Kwa hiyo akaweka yale maisha yake ndani ya Yesu.
And when you come to Jesus, you're linked up,
Na unavyokuja kwa Yesu unakuwa umeunganishwa,
and that life is flowing into you.
na sasa ule uzima unakuwa unapita kuingia kwako.
1 John chapter 1,
Yohana wa kwanza mlango wa kwanza
verse number 2.
mstari wa 2.
The life was manifested.
Na uzima ulidhihirishwa.
Now, the life he's talking about is the life of God in Jesus.
Na uzima anaousema hapa ni uzima ule uko ndani ya Yesu.
And John says, we have seen
Anasema tumeona
and we bear witness
na sisi ni mashahidi,
and now declare to you
na sasa tunatamka kwako kwamba uzima wa milele ambao ulikuwa na Baba
that eternal life, which was with the Father and is now manifested to us.
sasa umedhihirishwa kwetu.
Hallelujah.
Haleluya!
It's manifested.
Umedhihirishwa
It means you can see it.
inamaanisha unaweza ukauona kama watu wanavyokuona wewe,
When people see you, they ought to see the life of God.
wanaona ule uzima wa Mungu.
That's why we need to maintain ourselves in the Spirit of God.
Na ndio maana tunatakiwa tukae vizuri katika roho wa Mungu.
Listen, don't be moved by your emotion.
Hebu usiende sawasawa na hisia zako,
Be moved by the Word
uendeshwe na nguvu ya neno la Mungu ili watu wakujue wewe.
so that people know you. Hallelujah.
Haleluya!
And if they know whose you are,
Na wakijua yule aliyeko ndani yako, watamtukuza Mungu wako aliye mbinguni.
they'll glorify your Father in heaven. People are looking for life.
Watu wanatafuta uzima,
They think they can find it in a bottle.
wanafikiri wanaweza kupata huko nje,
They think they can find it in drugs.
wanafikiri utapata hiyo kwenye madawa ya kulevya,
They think they can find it in rock music
wanafikiri wataweza kupata kwenye mziki wa madensi au katika ngono.
or illicit sex. No, you only find death.
Hapana, utakuta huko kifo tu,
The bottle doesn't have a death sign on it,
kwa sababu hayo yote hayana ishara tu ya kifo, lakini inaleta mauti kwako.
but it brings death to your life. The only way they can have life
Namna pekee utakaopata uzima ni kuiona ndani yako.
is to see it in you. That's why it's important that when Jesus comes in you, you start telling somebody else about the goodness of God, and they will listen to you like they listened to the woman at the well.
Na ndio maana ni muhimu kwamba Yesu akiingia ndani yako utamwambia mtu mwingine kuhusu wema wa Mungu, na watakusikiliza wewe kama yule mwanamke kwenye kisima alivyosikiliza,
But they will believe you
na watakuamini wewe
when they see a big change in you.
watakapoona mabadiliko makubwa kwako.
My friends in college,
Marafiki zangu nilipokuwa chuo
they knew me as a drunk.
walinijua mimi kama mlevi, walijua mimi ni kama mtu wa sherehe sherehe.
They knew me as a partier. I still have them today
Bado ni marafiki zangu leo wakiendelea kufanya mawasiliano na mimi,
contacting me, saying, man, you have changed.
wanasema ndugu, umebadilika.
And I say, yes, I have a new life, and his name is Jesus.
Nasema ndio, nina uzima mpya, na hili jina lake ni Yesu.
And I get to share Jesus.
Na sasa nawashirikisha Yesu.
I want you to know, we had a lot of my friends in our fraternity.
Nataka ujue tuna marafiki wengi katika maeneo yetu.
We started a revival on the university campus.
Tulianza uamsho katika eneo la chuo.
And out of 110 men in my association,
Watu 110 katika ushirika wangu,
52 of them got saved and filled with the Spirit of God.
watu 52 wakaokoka na kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, na wengine
And the others have become born again since then,
wakaokoka baada ya hapo,
because they saw the life of God living in us that got changed.
kwa sababu waliuona uzima wa Mungu ambao unaishi ndani yangu niliyobadilika.
Hallelujah.
Haleluya!
The world may not see me as anything.
Watu wanaweza sinione mimi kama
I walk through my town
mimi nimetembea katika mji wetu, wanasema mchungaji,
and they say, hello, Pastor. I had the biggest church in town.
nilikuwa na kanisa kubwa sana pale mjini,
In fact, I had the biggest church in the county.
na kwa kweli nilikuwa na kanisa kubwa katika yale maeneo.
And so when I would go around,
Kwa hiyo ninapozunguka huko mtaani
people would see me.
watu wananiona.
I remember one time I got invited to pray over two new businesses that were coming to our city.
Nakumbuka wakati fulani nilikuwa nimealikwa niombee wafanyabiashara wawili waliokuwa wanakuja mjini.
And when they introduced me, the man who was head of the business bureau,
Waliponitambulisha hao watu, yule aliyekuwa ni kiongozi wa ile taasisi ya biashara
he said, I watched this man on TV,
akasema, nilimuona huyu mtu kwenye luninga
and I watch his life,
na niliona maisha yake na nimeangalia kanisa lake,
and I watch his church, and there's not one church
na hakuna kanisa lingine
that we see as much change as we see in their church.
ambao lina mabadiliko makubwa kama ambao tunayaona kwenye kanisa hilo.
They help people.
Wanasaidia watu.
And then he said this, every week I watch his program, and every week he prays for our city.
Na akasema jambo hili, kila juma anapoangalia vipindi vyao, na kila juma anaombea mji wetu, anaombea biashara zilizopo hapa mjini,
He prays for businesses to come so that families can make a living,
ili zile familia ziweze kuishi,
so they can raise a family.
ili waweze kukuza familia zao.
And he said, for that reason, I've invited him here to pray over these new businesses.
Akasema kwa sababu hiyo nimemwalika huyu aweze kuombea biashara yangu.
He said, I think they're here because of this man's prayer.
Nafikiri wapo hapa kwa sababu ya maombi ya huyu mtu.
Hallelujah. You can make a difference.
Unaweza ukafanya tofauti.
Look at your neighbor and say, you can make a difference.
Mwangalie jirani yako, mwambie unaweza ukaleta tofauti.
Jesus demonstrated life.
Yesu aliudhihirisha uzima,
And it's important that we do the same thing.
na ni vizuri na sisi pia tukafanya hivyo.
See, people are alienated from God.
Ona, watu wamejitenga mbali na Mungu,
And God wants us to help them get past their ignorance
na Mungu anataka tuwasaidie hao watu waweze kuondoka katika hali hiyo na kuwashirikisha habari ya uzima wake,
and share his life with them. Which brings me to point number 3.
ambao hiyo inanileta kwenye kipengele chetu cha tatu.
My third point is this.
Na kipengele changu cha tatu ni kwamba
We give the life of God to others.
tunatoa ule uzima wa Mungu kwa wengine.
We receive the life of God as a free gift,
Tunapokea uzima wa Mungu kama kitu cha bure,
and we can give it to others.
na tunaweza tukakitoa hicho kwa watu wengine.
There was no charge for you to come to Jesus.
Kulikuwa hakuna kanisa kwa wewe kufanya.
The Bible says Jesus paid the price.
Biblia inasema Yesu alilipa gharama,
It said he took our punishment.
alichukua adhabu yetu,
He bore our beating.
alichukua mapigo yetu.
They plucked hair from his beard.
Waling'oa ndevu kutoka kwenye kidevu chake
They forced a crown of thorns upon his head.
na wakaleta taji ya miiba kichwani pake.
All of this Jesus took on
Na yote haya Yesu aliyoyachukua
because he took our place in death
ni kwa sababu alichukua nafasi yetu katika kufa,
so we could take his place in life.
ili tuweze kuchukua sehemu yake katika uzima.
And it's important that we understand that.
Na ni jambo la muhimu kama tukielewa hilo.
Jesus paid your debt.
Yesu alilipa madeni yako yote.
And the only thing we owe God
Kitu pekee tunachodaiwa na Mungu
is our obedience.
ni utii,
And that is to share him with other people.
na ndio kuwashirikisha wengine kuhusu yeye.
Matthew chapter 10
Mathayo ule mlango wa 10
and verse number 7 and 8.
na mstari ule wa 7 na wa 8.
As you go your way,
Unapokwenda hubiri.
preach. Now that doesn't mean everybody has to stand behind the pulpit.
Na hiyo haimaanishi kila mtu lazima aje madhabahuni kuhubiri,
But you are supposed to proclaim to others
lakini unapaswa kutamka kwa watu wengine kwa maneno yako
with your words and with your life.
na kwa uzima ule ulioko ndani yako.
He said, as you go your way, preach, saying the kingdom of heaven is at hand.
Na unapokwenda hubiri mkisema ufalme wa Mungu umeshawajia,
Heal the sick,
waponye wagonjwa, watakase wenye ukoma, wafufue wafu,
cleanse the leper, raise the dead, cast out devils.
wafukuza mapepo.
Freely,
Bure,
freely, freely.
bure, bure.
You have received.
Umepokea bure, bure, uitoe.
Freely, freely. Give. Yeah.
Ndio,
That's what's required of you.
na ndicho kinachopasa wewe ukifanye.
I know there's some of you sitting there
Ninajua kuna mtu amekaa pale
and you say, that's not my gift.
anasema mimi hicho sio kipawa changu.
And I say to you,
Nataka nikwambie wewe, hey, hiyo umekosea bwana.
that is wrong thinking. Every one of us is supposed to share the gospel.
Kila mmoja wetu anapaswa kushirikisha neno la Mungu.
Every one of us.
Kila mmoja wetu, kila mmoja wetu,
Every one of us. Everybody take your finger.
kila mmoja nyosha kidole chako.
Hold it up like this.
Hebu nyosha kidole chako namna hii.
Now turn it toward your face and say, you
Sasa jigeuzie mwenyewe. Sema wewe
share the gospel
shirikisha injili na kila mmoja unayemuona.
with everyone you see. Do it.
Fanya hiyo.
God was speaking to me.
Mungu atasema na mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
He said it to you. He said it to you.
Alisema kwako, alisema kwako, amesema kwako, na ni juu yako, na juu yako wewe, na amesema hivyo kwa kila mmoja wetu hapa.
He said it to you. He said it to you. He said it to you. He said it to everybody in this house. So do it.
Kwa hiyo fanya hivyo.
Jesus said, as you preach,
Yesu anasema mtakapokuwa mkihubiri, tangaza,
proclaim, which is another way of saying,
ambao ni neno jingine la kusema
as you share your faith with others,
unapowashirikisha wengine imani yako,
give him away to everyone
hebu peleka hiyo kwa kila moja, kwa sababu ni bure.
because he's free. And he whom the Son sets free
Na yeye ambaye mwana amweka huru yu huru kweli kweli.
is free indeed. So when's the last time you shared Jesus with somebody?
Mara ya mwisho lini uliposhuhudia Yesu, habari za Yesu?
I was in a grocery store or a supermarket in my town,
Tuna soko kubwa pale katika mji wangu,
and I had to pick up 5 items.
na nilipaswa kwenda kuchukua vitu vitano hivi pale,
And most of the people in there know me
na watu wengi mahali pale wananifahamu au wanafahamu mimi ni nani, na mimi wala siwafahamu.
or know who I am, and I don't know them. Everybody would say, hey, there's my pastor.
Na wengine wanasema yeye huyu ni mchungaji wangu.
And I would say back to them, do I know you?
Nasema, na mimi nawarudia, je, mimi nakufahamu wewe?
Oh, yeah.
Nasema ndio, mimi nakujaga kanisani kwako.
I go to your church. And I'd say, how come I haven't seen you?
Nasema mimi mbona namna gani sasa mimi sijawahi kukuona wewe?
Oh, I watch on TV.
Nasema nakuonaga kwenye runinga.
Okay.
Sawa.
But while I was in the store,
Lakini nilipokuwa pale dukani
I got 3 items.
nikanunua vitu vitatu.
And I was standing in the aisle.
Sasa nikawa nasimama kwenye mstari, na kulikuwa na mwanamke hapa nyuma yangu, alikuwa anaangalia upande mwingine,
And there was a lady behind me. She was looking on the other side of the aisle. And she had a basket.
na alikuwa na kikapu, na katika kapu lake mle kulikuwa na mtoto,
And in her basket was a baby. The baby was about 4 years old.
na ule mtoto alikuwa kama na miaka 4,
And the baby was crying.
na ule mtoto alikuwa analia.
And I heard her say this,
Na nilimsikia anasema,
honey, I know you don't feel good.
mwanangu mzuri, najua hujisikii vizuri, najua una homa,
I know you have a fever. But mommy has to get food for the house.
lakini mama lazima atafute chakula kwa ajili ya nyumba.
When I heard that,
Nilivyosikia hayo maneno nikajiambia mwenyewe,
I said to myself, self, what are you going to do?
ndugu, utafanya nini hapa sasa?
So I turned around to the lady,
Kwa hiyo nikageukia huyu mwanamke,
and I still have my stuff in my hand.
bado nina vile vitu vyangu nilivyonunua.
And I said, ma'am, I just heard what you said about your baby.
Nikasema, mama, nimesikia yale maneno uliyosema kuhusu mwanao.
I said, I'm the pastor of the church just down the street.
Nasema mimi ni mchungaji wa kanisa liko chini hapo mtaani, usingelikosa lile kanisa.
You couldn't miss the church. And I said, can I pray for your baby?
Je, naweza nikaomba kwa ajili ya mtoto wako?
And she said, with a mean face, she grabbed her purse,
Na akasema, na akiwa na uso akachukua ule mzigo wake,
and I thought she was going to hit me with it.
Nikafikiri anataka kunipiga nao.
And I said, seriously, I pastor the church.
Nikasema mimi ni mchungaji wa kanisa hapo chini.
I said, my name is Mike Campbell.
Na sana mimi jina langu naitwa Michael Campbell.
And she took her hand off her purse.
Na akatoa ule mkono wake kwenye ule mzigo.
She at least recognized my name.
Sasa akagundua lile jina langu.
And she said, okay.
Akasema sawa.
So I just put my hand on the baby's head.
Sasa nikaweka mkono wangu kwa mtoto
And I said, I rebuke that fever.
na nikasema nakemea hiyo homa
And I command the healing anointing to work in her body.
na naamuru uponyaji kufanya kazi kwenye mwili wake katika jina la Yesu.
In Jesus' name. I took my hand off.
Nikatoa mkono wangu.
And I said, thank you very much.
Nikasema mama asante sana.
And she said, thank you.
Na akasema asante.
And I took off.
Na nikaendelea.
I want to get away before she picks that purse up.
Na nikataka kuondoka kabla hajachukua ule mzigo wake.
So I went down the aisle and she went the other way.
Na nikaenda upande huu na yeye akaenda upande mwingine.
I went around to the next aisle
Nikaenda mlango mwingine,
and went looking for another item.
nikaa natafuta bidhaa nyingine.
I got that item,
Nikapata hicho kifaa nilichokuwa natafuta.
turned around and went back
Nikageuka kurudi tena kule, kwenda kwenye mlango mwingine wa mwisho.
over to the last aisle, and she came around the other end of that aisle.
Na yeye akaingilia mlango mwingine
And she sees me.
na akaniona.
And she points.
Na sasa akanyosha kidole,
And she starts pushing her cart, running after me.
akaanza kusukuma lile toroli lake haraka haraka.
I thought she was going to run me over with her cart.
Nikafikiri anataka kunigonga nalo mimi lile, lakini akasimama na akakimbilia kwangu.
But she stopped. And she runs over to me.
Sasa akanikumbatia,
And she hugs me. She puts her arms around me.
akaweka mikono yake kunizunguka, akaanza kuruka namna hii.
And she's jumping like this. She said, look at my baby.
Akasema mwangalie mtoto wangu, mwangalie mtoto wangu, ile homa imeondoka, sasa natabasamu.
Look at my baby. The fever's gone. And now he's smiling. Now, you're rejoicing.
Sasa wewe unafurahi,
I could not rejoice.
mimi sikuwa na furaha hiyo.
I got all my stuff.
Nikawa nina ule mzigo wangu wote,
And I have a strange lady hugging me.
na nina mwanamke mgeni akiwa ananikumbatia.
And the only thing I could think
Na jambo pekee nililokuwa nafikiria,
is people are going to start a rumor.
watu wataanza minong'ono mtaani.
The pastor's having an affair in the supermarket.
Mchungaji ana washikaji kule sokoni.
So I said to her, please unhug me.
Kwa hiyo nikamwambia tafadhali uniachilie.
And when she did, I stepped back.
Na alivyoniachilia nikarudi nyuma kidogo.
And I said, praise the Lord.
Nikasema Bwana asifiwe, Mungu ni mwema.
God is good. That's pretty sad. All I could think was people were going to talk bad about me.
Na unajua unaweza kaona jinsi ambavyo nilijisikia wakati huo.
But I shared the life of God with her.
Lakini nikashirikisha uzima wa Mungu.
And I asked her, do you go to church?
Nikamuuliza unaendaga kanisani?
She said, I have not been in years.
Akasema sijawahi kuingia kanisani kwa miaka kadhaa.
I said, then you need to get back to church.
Nikamwambia unatakiwa kurudi tena kanisani.
Not because your church has all the answers,
Sio kwa sababu kanisa lako lina majawabu yote,
but because that's where you found God.
lakini hapo ni kwa sababu hapo ndipo utakapomkuta Mungu.
Always go back where you found God
Lazima urudi pale unapomuona Mungu
and restore your relationship.
na kurejesha uhusiano wako na Mungu.
And I prayed a quick prayer with her.
Kwa hiyo nikaomba maombi haraka haraka na yeye,
And then I went on home.
na sasa nikaelekea nyumbani.
You're never too busy
Huwezi kuwa na kazi nyingi sana kushirikisha habari njema ya Mungu.
to share the life of God with someone else. Let's pray.
Na tuombe.
Father, in the name of Jesus, speak to our hearts today.
Baba, katika jina la Yesu, sema na mioyo yetu leo,
Father, would you help us to be what we need to be,
na Baba utusaidie tuwe wale tunaotaka kuwa, kushirikisha uzima wa Mungu.
to share the life of God. Father, we need you.
Baba, tunakuhitaji wewe.
You are our supply.
Wewe ndiwe unayetupatia,
You are the one who sustains us.
wewe ndiwe unayotutegemeza.
Help us to be what you've called us to be.
Tusaidie kuwa kile ulichokusudia sisi tuwe,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
If you're here in this service this morning
Kama upo hapa asubuhi ya leo kwenye ibada hii
and you are not a born-again believer,
na wala wewe hujaokoka,
or you're like the prodigal son,
wewe kama yule mwana mpotevu umekuwa mbali na Mungu na wala hujaishi kwa ajili ya Mungu, lakini uko tayari kumrudia Mungu asubuhi ya leo, mahali pale pale ulipo.
you've been away from God and you've not been living for God, but you're ready to come home this morning, right where you are in your seat, would you just lift your hand this morning?
Je, unaweza ukanyosha mkono wako mahali ulipo?
Nobody's looking around.
Hakuna mtu anayeangalia.
Just lift your hand anywhere in this house.
Nyosha tu mkono. Wewe unamhitaji Yesu, Unahitaji msaada wake.
You need Jesus. You You need his help. Anywhere in this house.
Yeyote katika nyumba hii,
I'm looking around from my left.
ninaangalia kushoto kwangu
I'm moving all around the church.
na nazunguka kanisa zima sasa.
All right, I don't see anybody's hands lifted.
Na sasa sioni mtu yoyote,
So I'm going to assume you're all born again.
na nataka nijue, nataka niamini kwamba wote tumeokoka.
Stand to your feet.
Simama kwa miguu yako.
Now, how many of you want the boldness to be what God called you to be?
Je, ni wangapi wetu wanaotamani kuwa yule ambaye Mungu alikuita kuwa?
Just lift your hand.
Nyosha mkono wako tu.
Now lift your other hand
Na nyosha mkono wako mwingine.
and let's thank God.
Na twende tukamshukuru Mungu sasa.
Father, thank you for the anointing.
Baba, asante kwa ajili ya upako.
Thank you that it's falling upon this house.
Na asante kwamba inaangukia mahali hapa sasa.
Thank you that it falls upon this people.
Na asante kwamba inaangukia kwa watu hawa.
Thank you that you're going to make them
Na asante kwamba unakwenda kuwafanya na kuwapa ujasiri kunena neno la Mungu kwa ujasiri, kunyosha mikono yao kuponya.
and give them the boldness to speak the word of God boldly, to stretch forth their hands to heal. Let's